Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia.
We! Labda tu nikwambie, mimi sio Kasa yule tuliokuwa wote hospitali. Hapa nipo sehemu nyingine. Unanisikia?
Hivi leo au kesho nikiwa ndani unafikiri nitaishi maisha gani kule ndani mimi? Wakati unajua kabisa unasababisha maisha ni kakaangu ambaye ni mume wako. Huyo ndo nisababisha leo niko hapa Kasa.
Baby. Baby. Baby.
He? He.
Baby.
Nipo Instagram, bwana. Mbona wewe mwanaume jamani? Ka. Yaani mwanamke wake mzuri afu anachiti na mwanamke wa kawaida. Yaani sipati picha ndo mimi. Yaani mimi kwa mfano niko na mume wangu. Kwa mfano ndio hivyo tumeoana. Afu unichiti, afu na kimwanamke chenyewe cha ajabu ajabu, yani hivyo. Ai, sipati picha, yani nitamkamata. Kwanza sio yeye, wewe hapo. Yaani sipati picha.
Kwa hiyo upate picha kwamba?
Mm?
Upate picha?
Yaani sipati picha mimi ndo huyo mke wa huyu mwanaume. Sio hivyo mfumania vile. Kimwanamke cha ajabu ajabu. Afu mwenyewe yuko vizuri yani ila nyi wanaume.
Alafu hizi biskuti ujue hizi. Kuna jamaa sio amechukua wamezitoa wapi?
Sasa biskuti na hichi nilichokuonyesha vinaingilianaje?
Ah, tuachane na hayo. Nilikuwa nataka nikwambie material yake ni hii biskuti. Unavyoona hizi nchi gani? Mbona ziko fresh sana?
Yaani mimi nikimuona kwa mfano, yaani nitamshika yani.
Sasa mbona umenichunia hivi?
Afu na leo hujavaa saa. Kweli?
Sasa hii nimevaa.
Kwani hiyo ndo nilikupa? Yaani kweli Abdul, nimekununulia saa, yani mwenyewe kweli mpenzi wako kabisa, hata sijakuona hata siku moja umeivaa. Toka nimekuvalisha siku ile.
Baby, labda nikae vizuri nikuelekeze. Navaa hii saa kwa sababu ile saa ulionikabidhi ni nzuri na mimi niliipenda na nimeipenda kiukweli. Lakini imetoka ile pini, kwa hiyo mkanda huo haufungi fresh. Ndio maana mimi nimeona nivae hii. Muda nikipata kuirekebisha ile nitairekebisha tu.
Kwa hiyo nilivyokupa tu ikatoka pini.
Siku ya pili, siku ya tatu. Eh? Kwa hiyo yani kuwa kimya kote muda tuliokaa hapa sababu ni saa tu. Au kuna sababu nyingine?
Kidogo.
Ndani? Muda mrefu?
Mbona hujaniambia kama unakuja?
Ah, kwani hapa lazima nikwambie wewe?
Haya, twende ndani. Mimi najisikia ukavu. Na ndo nimefika.
Ah,
Umekula?
Ah, bado tutaangalia.
Sema kama hujala kabisa nitoke nikakuangalia.
Ah, basi tangulia. Hivi ile begi wewe umelitoa wapi?
Begi li?
Ah, bwana.
Asante. Begi lipi? Lela ndani.
Mbona cheka cheka sasa nijibu?
Sababu nashangaa, yani lile begi nimekuona usiku unavyohangaika. Umepekua nguo zote kila kitu. Afu ni la kwangu.
Mimi nimesikiliza lile begi wala sikuwa na nini, sikuwa natafuta kitu chochote. Umeelewa? Wala sijapekua ile begi.
Kwa hiyo unajua nimelala. Ndio maana nimekununulia si saa ambayo iko very expensive.
Kwa hiyo yani mimi nilichokosea tu hapa ni hivyo hivi nilivyo smart umelizika hivi.
Lakini ulikuwa kuna vitu una miss.
Kwa hiyo saa tu ndo tatizo.
Ndio.
Naomba nione basi kwanza. Mbona iko tofauti sana?
Sharti. Bado sijamaliza masharti. Hii saa popote pale unatakiwa uwe unaivaa. Ukiona tu unanikumbuka. Yaani hii saa ndo inaniwakilisha.
Sawa mama, mimi naelewa lakini naomba basi nione.
Tazama.
Hii saa ujue iko tofauti sana ujue.
Pacha wake.
Kwa mbona tuvae mapacha?
Ndio. Sema imekaa kiume zaidi.
Haya bwana, nivalishe tu mtoto watu nitafanyaje sasa? Wewe mtu mzima unaelewa? Nimesha maana yake tayari ushaielewa na wala usione utani.
Bwana.
Vitu vyote vilivyo ulivyoviona humu ndani na vyote ambavyo tunavyo mimi na wewe nimekugea vya kwako wewe. Mimi sitaki mambo ya mahakamani wala sitaki mambo ya nini. Vitu vyako kaa navyo uishi kwa amani.
Kwani siku hizi tunataniana? Baby bwana, hebu niambie ukweli. Unajua tunachelewa eh? Niachie, uniachie, unaniachaje peke yangu?
Sasa wewe unataka ukweli gani?
Ina maana upo serious.
Nafikiri utajua vizuri utakapokuwa unione. Sawa?
Abduli.
Maisha mema mamangu.
Ina maana kaondoka kweli au anatania? Mbona yuko serious? Ina maana mipango yangu ndio inafeli hapa? Haiwezekani. Hapana. Lucy, naomba nisikilize kwa makini. Kwa ninavyoona, nahisi Abduli atakuwepo ameshtukia mpango wetu. Sihitaji tuishie hapa. Unaijua kazi yetu. Lazima tufanye jinsi tulivyoelekezwa kutoka kwa mkuu. Please, naomba usiniangushe. Tujitahidi vyovyote unavyoweza. Chochote kitakachohitajika fanya. And then tutawasiliana, okay?
Shwari.
Ila sijisikii vizuri.
Kwa nini?
Sijui, yani tu siku hazifanani.
Unaumwa?
Yaani leo tu nipo tu yani.
Basi nimekuja hapa ile kidogo uchangamke wa fresh. Unaonaje?
Kulijua.
Ah, sijajua lakini najua kwamba nikija hapa tutacheka, tutafurahi na nini fresh.
Alafu nimeona mizigo yako. Yaani sijaelewa.
Sasa hujaelewa nini mama? Mimi ndo nimefika hivyo.
Umefikaje?
Ndo nimekuja kukaa na wewe sasa hivi. Usihangaike kama vile ambavyo unalalamika kila siku.
Kwa hiyo nimeona nije nikae hapa hapa, niishi na wewe, maisha mengine yaendelee. What do you think?
Ni vizuri, vizuri sana. Ila sasa unaonaje tukienda kuishi kwako? Maana hapa padogo, yani hapako vizuri, yani hivyo.
Yaani sababu ni hapa padogo, hapako vizuri. Hiyo tu. Basi mimi naridhika maisha yoyote. Napenda kuishi maisha haya na wewe.
Hivi.
Hivi wewe ni kwa nini hutaki mimi nionane na dada yako?
Muda tu hujafika. Ukifika nitakutambulisha. Alafu dadangu ana mambo mengi, yani yuko yani ile. Atulie kwanza afu nitakutambulisha.
Wivu. Unamwagia mwenzio maji mapema.
Ha? Sasa wivu kwako.
Sasa mimi nakushangaa kwa sababu kila siku nakuomba hicho kitu kimya kimya, nionane na dada yako. Huwezi kujua kuna leo na kesho. Kwa mfano wewe umepata tatizo, limetokea ghafla, niko mimi nawe umepata tatizo, nani naenda kumwambia?
Aha. Sasa unaposema wivu hapo unafeli, sababu we ni nani bwana, mwanaume lijali. Hivi ni lijali au rijali? Rijali. Aha. Huwezi kupata wivu kwa dada yangu hata siku moja.
Haya, sawa. Sasa mimi ndio nikukuuliza swali moja unijibu. Hilo la kwanza umenijibu. La pili sasa. Ukipata tatizo, kwa mfano tumekaa hapa bahati mbaya, si binadamu unajua. Umeona tunaishi kwa nguvu za Mungu hivyo. Umepata tatizo, mimi namwambia nani?
Sasa si ndio maana nakwambia subiri, muda utafika.
Basi jitahidi.
Kwani kuna shida gani? Ingekuwa hivyo, kwanza Mungu anatulinda. Kwani yeye hata kama akijua anafanyaje? Atazuia nini?
Sawa, kama una moyo huo, maana mimi nilikuwa najiuliza maswali, umeniachia maswali mengi. Nikabaki najiuliza tu maswali.
Dada yangu ana mambo mengi, yani wewe, yani mwache tu atulie.
Brenda zako.
Sijui.
Sikiliza nikwambie kitu. Wakati niko na wewe, niliamini kwamba niko kwenye furaha. Na nilifanya vitu vyote ili wewe uwe na moyo mzuri, nikufanyia vitu kibinadamu. Sawa. Nimesoma maelekezo yote ulioniandikia. Ila nakwambia hivi, kaa mbali na hichi kitu. Haitakuwa vyema wewe kujihusisha. Sawa.
Umemaliza?
Nataka nimalize. Nikimaliza wewe utakuwepo duniani.
Ukiniona mimi, jua ni jeshi la watu zaidi ya 100. Kwa hiyo haiwezekani useme sitakuwepo duniani.
Unijibu vizuri.
Unifahamu.
Sawa. Mimi huwa sidili na wajinga kabisa. Alafu sidili na watoto wadogo. Sawa. Usinitafute nikafanya kitu ambacho dunia nzima itashangaa.
Hicho cha kushangaza dunia kinakuja. Jiandae tu, sababu kila kitu kiko mwisho.
Naitwa Abdul. Alafu sijawahi kufeli.
Inafahamika. Ndio itakuwa mara ya kwanza.
Watu wengi wanalia kuhusu jela. Sawa. Akisikia unaenda jela analia.
Mimi kwangu jela hostel. Sawa? Ni sehemu ambayo huwa nakwenda kupumzika na natoka. Ukiendelea kunifuata nitakwenda na wewe. Yaani huo utabaki kumbukumbu. Tunagawana majengo ya serikali. Sawa? Mimi nakwenda jela, wewe unakwenda mocho. Right?
Kwa hiyo ndo hivyo ndugu yangu.
Yeah. Diana. Yaani mimi kilichotokea sikutegemea, unajua. Na kwanza pia naomba nitangulize samahani kwa sababu Levi amenielezea matatizo yenu. Kwa hiyo siku ile pale ilikuwa nimekuja kwa ajili tukae, tuongee kama tunaweza kusort out na nini. Lakini sasa mimi pia kubwa leo sio hilo lilonileta. Mimi nafahamiana na Ethan, yani Ethan ni kama ndugu yangu. Sijui umenifahamu. Kazi nimefanya nao kazi muda mrefu, hata kama yeye alikuwa anakuambia alikuwa na rafiki zake Marekani, ndio nilikopo mimi ya rafiki yake mkubwa. Hata haya mambo ameenda kufanya sasa hivi tumesaidiana katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nikaona haiwezi kuwa kitu sahihi na itakuwa ni dhambi kubwa sana mimi nikiweza eti kukuweka wewe sijui na Levi muongee. Of course Levi ni mdogo wako. Yeah. So unafikiri ningekuja ufikiri kanileta kama rafiki yake? Kwa hiyo Levi ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja, tumekuwa tukiishi wote Marekani and all that. Kwa hiyo alivyonielezea hivyo sikufahamu. Of course nilikuwa nasikia Diana Diana, lakini sikufahamu kama Diana wewe ndio Diana wewe Mrs. Ethan. Kwa hiyo naomba unisamehe sana kwanza kwa hilo.
Mimi hapo hata hujanikosea ndugu yangu. Ila mimi ndo niliyevuruga. Kwa sababu yule bwana akisikia sasa nakuwa mgeni wa nani.
Yaani kasa mpaka sasa hivi siamini, yani kama umeweza kunisaidia.
Usijali Lecho. Katika upelelezi wangu niliofanya, nimegundua kwamba hujawahi kuhusika kubeba madawa yoyote.
Ni kweli sijawahi kubeba hata siku moja mzigo. Mimi nilikuwa naenda tu pale na test. Sijawahi kubeba.
Hilo ndilo lililokuokoa. Nikutahadharishe tu, achana kabisa na watu hao. Vitu hivyo kaa mbali navyo. Hivyo unavyotest. Ungezoea mara kwa mara, mwisho wa siku ungekuja kupata matatizo makubwa. Wengi wameanza kama ulivyoanza wewe. Epukana nao. Dawa za kulevya ni janga la taifa. Umenielewa? Epukana nayo. Kuna matatizo mengi yakiwemo kuishia jela. Jela si sehemu sahihi kwa maisha yako.
Kweli kabisa.
Bado ni mtoto mdogo. Ridhika na unachokipata. Jitambue, jithamini, utajua ni jinsi gani ya kujisimamia. Sawa? Halafu vipi kwa Dr. Robin?
Yaani kwa sijui hata nianzie wapi. Dr. Robin nilikuwa naye kwa sababu ya siri zake ninazozijua nyingi. Lakini mbali na hivyo alikuwa anahitaji mtu bora katika maisha yake.
Hata mimi hilo ndo jambo ambalo kubwa nimeliwaza, na jambo kubwa pia lilonifanya nisiweze kumkubalia Levi kuongea chochote. Na kama kutakuwa na mtu nambari moja ambaye anataka haya mahusiano kati Yako wewe na Levi yasiendelee, nadhani mimi ni huyo mtu. Kama hapa duniani kuna mtu ambaye anatamani mahusiano yako wewe hapo na Levis yasiendelee, nadhani mimi ni huyo mtu. Siwezi, sidhani nitamwangalia vipi Ethan atakaporudi alafu akagundua kwamba wewe mke wake una mahusiano na mdogo wake na mdogo wangu mimi. Sidhani kama nitaweza kuvumilia hiyo dhambi.
Baba, mimi kwanza nakushukuru kwa ukarimu wako na uelewa wako, sababu angekuwa mtu mwingine asingehitaji kujua hayo yote. Yaani ni moja kwa moja tu angezifikisha taarifa. Umeona? Kwa hiyo nakushukuru kwa hilo, lakini pia nahitaji msaada wako mkubwa ili niweze kuwasiliana na Ethan. Kwa sababu tangia kaondoka sina taarifa yoyote, sijui mtoto wangu anaendeleaje, sijui hata kama yeye ana maisha mengine ni yeye, lakini akumbuke kwamba sisi ni wazazi, alafu mimi niko na mtoto mbali. Nataka kuwasiliana naye, nataka nijue anaendeleaje.
Sawa mama, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuongea na Ethan, kwa sababu mimi naamini nyinyi hamjaachana, ni hitilafiana tu kidogo, lakini it's okay, we'll see. Ethan ni mtu muelewa sana, nitajaribu kuongea naye alafu tutaona itakuwaje. Nashukuru sana kwa kunikaribisha nyumbani kwako.
Anytime.
Asante. Basi wacha mimi niendelee kidogo na majukumu mengine.
Ndio nimekufukuza.
Hapana, nilikuja tu kwa heshima yako. Yaani mimi ni mtu ambaye niko very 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 busy.
Haya.
Lakini usinifikirie vibaya. Asante pia kwa juice.
Karibu sana.
Haya, asante.
Cha kushangaza, wanawake wote wawili ambao walikuwa wanawataka, hakuna hata mmoja aliyekuwa anamfaa. Na mimi nimefanya yote haya yote, nimefanya kwake, nilikuwa nakuja kwake, sijui najipendekeza kwake. Yote nilikuwa nataka tu mimi nije kuwa yani mtu kwake wa sahihi, kwa sababu naelewa fika kabisa Diana sio mtu mzuri kwake. Yule mwenyewe Brenda ndo kabisa yani hafai kabisa kuwa na dokta. Kama unavyomjua Dr. Robin alivyokuwa mpole, alafu aje kuwa na yule Brenda. Unajua nilikaa nikafikiria nikasema labda tukiendelea hivyo hivyo na Dr. Robin, tukiendelea hivyo hivyo, ikifika katikati anaweza kutambua kweli na mimi nitabaki naye.
Ulikuwa sahihi Lecho, wala hukukosea. Lakini kwa tabia ulizokuwa ukienda nazo, sio rahisi Dr. Robin kukuoa. Cha kukushauri, simama imara, fanya mambo yako. Kuhusu mchumba, Mungu atakupa mwanaume ambaye ni mwema, atakayeendana naye na atakuwa sahihi kwa maisha yako. Sawa?
Sawa, lakini hata kama hivyo mimi sikuwa wala mtu mbaya kwa Robin. Maanake hata mara ya mwisho nilikuwa kweli nimedhamiria kumtoa katika ile janga ambalo limempata, kusainisha kila kitu kwa Diana. Lakini nimefika pale it's too late. Naona.
Aha, ndio ishatokea mdogo wangu. Simama wima, jipange upya. Yale yote yaliyopita achana nayo, madawa, mahusiano ambayo sio salama kwako. Bado una umri mdogo, unaweza kabisa kusimama, kujipanga na kupata mwanaume ambaye ni sahihi kwa maisha yako. Sawa?
Sawa, nimekuelewa dada. Naomba nikuite dada.
Usijali, nakupenda. Siku zote anayekupenda anakutakia maisha mema. Sawa? Okay.
Mpaka sasa hivi uko hivi wewe wakunisaliti mimi kweli Bill?
Sasa huko unapoenda sipo.
Ukaona haitoshi ukaamua kuniwekea sumu nife kabisa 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 kabisa.
Mimi
Kweli. Rudi.
Huyu si askari na mimi namfahamu vizuri tu.
Yule ni askari.
Ndio nataka kukuuliza wewe, huyu umejuana naye
Askari wewe umejuana naye?
Ni askari.
Umejuana naye vipi?